Hey, kumbe uko hapa?
Ya, nipo hapa mke wangu. Nipo hapa.
Yaani nimekutafuta ndani kote huko. Kumbe umekaa hapa peke yako alafu.
Ni kweli mke wangu, unajua siku ya leo nina mawazo sana. Kuna mambo mengi sana yananiumiza kichwa.
Mawazo nini tena? Mambo gani?
Unajua wanawake mnapoingia kwenye ndoa mnakuwa mna mapenzi sana siku za mwanzo, hizi saba za mwanzo mpaka wiki mbili. Kila kitu mtamuonyesha kwa mumewe. Lakini ikianza kikatika wiki ya pili tu kuna matatizo yanaanza kujitokeza.
Nimekukosea?
Hapana mke wangu, sidhani kama utaweza kunikosea.
Ila.
Naomba ninywe maji yako kwanza. Mke wangu, haya ni maisha na hii ni dunia. Unajua nilipita kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Hamid. Nimtafuta nikaamua niende kwake moja kwa moja. Nilichokuta kwake huwezi amini. Nikajiuliza maswali, ina maana hawa wanawake ndivyo walivyo? Yaani wakati walikuwa wanakunywa chai, mumewe mnapenda kule vibadia vya ajabu, sijui vibadia sio vikachori vya ajabu ajabu hivi. Hamid alichukua kachori moja. Mwanamke lilimtoka tusi mpaka mimi mwenyewe niliogopa. Nikajiuliza maswali, ina maana mwanamke kumbe hivi ndivyo alivyo? Unanifahamu? Nikajiuliza maswali mengine, huyu kwani mumeo una si mume wake huyo wa ndoa kabisa? Alafu leo mumeo anachukua kitu kidogo tu unampa tusi zito kama sio mumeo kweli? Ile swala limeniuma sana. Nikasema haya hata mimi naweza kuja kunitokezea.
Hapana mume wangu, sio wote. Wanawake tunatofautiana, kila mtu na tabia yake.
Naogopa, na naogopa kwa sababu nyinyi wanawake ndivyo mlivyo. Naogopa na mimi nikaja nikanikuta hilo mke wangu.
Tabia zinatofautiana.
Mke wangu, kauli yako isiwe ni mdomoni tu, lazima itoke moyoni.
Ndiyo.
Kitendo siku zote huwezi kukibadilisha pua ikawa jicho, hilo lazima ulifahamu.
Nalijua hivyo mume wangu.
Najivunia siku zote kama nimepata mke bora kwangu na mwanamke ninayempenda kwa dhati. Sitamani hata siku moja kuona chozi langu linamwagika.
Haitotokea hivyo mume wangu.
Na naogopa kuliona chozi hilo linatiririka kupitia kwenye mashavu afu nalisindikiza kwa kini cha macho. Na muogope mwanaume anayelia kwa hisia mpaka jicho lake likapiga wekundu, kwa sababu ni mwanaume mwenye mapenzi ya dhati na analia kutoka moyoni, kuliko mwanaume anayelia alafu mwisho wa siku hamna kitu, jicho liko kawaida tu. Mimi na mapenzi ya dhati, maana nazungumza kwa hisia, mke wangu. Usije ukafanya kama alivyofanya mkewe Hamid. Please.
Hapana mume wangu, mimi sitofanya hivyo.
Kweli unaniahidi?
Ndiyo. Yes.
Nashukuru kusikia hivyo. Mimi nafurahi sana kusikia maneno yako. Niambie. Kuna la zaidi?
Na zaidi lipo.
Lipi tena?
Nakumbuka ile harusi nilikwambia?
Harusi. Ah, okay. Kwani ile harusi imefika?
Ndiyo.
Kesho au lini? Kesho kwa sababu ndo kesho ndo Ijumaa, si ndio? Okay, kwa hiyo labda ulitakaje mke wangu?
Mume wangu, yaani nataka gauni zuri ambalo nikivaa hapa mtaani watu wajue kama mimi ni mke wa Arif.
Ni wajibu wako kusema hayo. Na mimi ni haki yangu kufanyia hilo mke wangu. Mwanaume siku zote anatakiwa apambane. Na mwanamke siku zote anatakiwa aseme kwa mumewe hata kama mumewe hana kitu. Lakini usije kuwa kama wanawake wengine wanapokosa kwa waume zao alafu wakatoka nje ya ndoa zao kwenda kuhangaika sehemu nyingine. Eti kwa sababu tukamwambia mume kitu fulani akaamua kwenda kinyume na ndoa yake, halafu akaenda kalitafuta na alihitaji.
Siwezi kufanya hivyo mume wangu.
Mimi nitakufanyia kwa sababu Mungu ameniruzuku na amenipa pesa, kwa hiyo nina haki ya kufanyia kila kitu. Na nitatoka na wewe kwenda moja kwa moja mpaka shopping kwa ajili ya kuchagua gauni zuri kabisa ambalo kwa litakuvutia, litapendeza, kila mmoja ajue yes, Arif amepata mke. Kila mmoja atasema mke wa Arif ni mzuri. Sio kama mzuri labda mpaka uvae tu. Uzuri wako muda wote wakati wote mke wangu, lakini unapozidi kuvaa uzuri unazidi kunawiri kutoka kwako. Kwa hiyo usijali kwa hilo.
Asante mume wangu.
Swala jingine mke wangu, sitokuacha uende peke yako.
Kwa utanipeleka?
Yes, lazima harusini twende wote. Au kutakuwa kuna tatizo ukiongozana na mimi?
Hapana.
Kweli eh?
Ndio.
Umeshamaliza kupika ndani?
Ndio.
Nakuja. Sawa. Siku Zote namuomba Mungu hivi hivi tu, huyu mke asije akabadilika. Ingawa nina hofu siwezi kumwambia, lakini sawa.
Oh, jambo shoga.
Jambo mzima.
Mzima.
Za masiku.
Safi tutupo.
Hatuonani.
Shoga yangu.
Shoga. Yaani hatuonani. Yaani nyumba tatu tu pale. Hata tutembeleani vibaya hivyo.
Shoga yangu nikuulize wewe mwenzangu. Mimi kila siku kisimani, kwenye vikoba, kudaiana na watu, kuhangaishana na watu. Mimi wapi nilipokosekana? Wewe mwenye vigeti mwenzangu. Utaona napo.
Si unakuja tu kunisalimia.
Ah, mimi nikija kila siku wewe unakuja.
Yaani mimi nije kwako.
Ehe, kwani kituo cha polisi?
Yule mumeo ushasema naye kwanza?
Sasa sema naye kuhusu nini? Mbona mnamtia ila mume wangu ana nini?
Simtii ila yule mumeo nakwambia mkorofi kama nini. Unaweza kweli kuishi na mwanamume kama yule?
Mume wangu ana nini jamani?
Maana huyo mumeo ana ila mbaya huu mtaa mzima. Wanamsema yeye. Kwanza we mtoto mzuri, hufai hasa kukaa pale. Na madoa haya kila siku kuja kuchota maji, kila siku kuja kuchota maji. Ah, si mpaka kichwa kitaota kipara jamani.
Nazo mwenzangu, nitafanyaje sasa? Ndo mambo. Ndoa mwenzangu kutia mkono kizani. Umepata dhahabu shukuru Mungu. Umepata nge wacha akutafune. Kwa mimi ndo naye huyo tunaishi.
Lakini sio kwa mume yule. Maana mume yule akifa dhuhuri asicheleweshwe. Akazikwa hapo hapo. Maana akifika alasiri mara anaamka.
Hey, jamani, umezidi hayo mengine mume wangu tafadhali.
Kwa vituko vyake. Sijazidi shoga.
Umezidi shoga yangu, yangu simwachie ngosho mwenyewe.
Mimi nisingeweza. Mimi nashukuru Mungu mume wangu anajiweza, ananipa kila kitu ninachokitaka.
Nyete. Hongera mwenzangu.
Lakini we shoga, nakusikitikia sana.
Ah, ndio hivyo nitafanyaje? Ndo wangu. Naona ndo umezidi kudamsh.
Tena si unajua tena mambo ya mume wangu tena.
Kama kawaida yako. Ukuja kusafisha hiyo kabati uniite tu. Vile vilivyokushinda shinda unipe mie.
Usijali kwa hilo.
Si unajua tena.
Usijali kwa hilo. Kwanza ngoja yote 9 10. Mume ushamwambia harusi?
Hapo kwenye harusi hapo mwenzangu. Nimeshachukua kitambaa siri siri mwenzangu. Nishaenda ukipeleka kwa fundi kishashona. Lakini hapa mdomo mzito shoga yangu, sijui nianzie wapi maana unamjua ile kisirani chake cha kuzaliwa nacho na si cha kuiga. Yaani sijui hata nianzie wapi. Mtume Mungu wangu. Hata hajakubali mwanamume yule.
Shoga nikuulize. Yaani yule mume anacheka lakini ndani
anacheka, lakini tu ufanye kitu hicho kimoja. Yule samaki yule kama una alivyotoka baharini, ukisha kumpika ukimaliza usimtoe hata jicho wala kichwa usikikate. Hapo ndo atacheka.
Maana naona uko mtaani kote ananuka.
Ananuka kwa lipi?
Yaani ile anasikia mpaka ile chumvi lakini no yale madonge anahesabu yale. Eti kweli?
Maneno mengine mnamzulia si kweli kuhusu chui. Hafanyi hivyo.
Kwa hiyo watu wanamsingizia.
Wanamtia ila mbaya tu.
Na kila unapopita mumeo. Ah, jamani mumeo gani? Mumeo ana tabia mbaya, mwambie aache.
Au mengine mnamuonea jamani. Sio kweli mengine.
Yaani mume ana gugu kama hivyo. Mimi siwezi kama hivyo.
Mimi ndo nishamzoea, ndo naye mwaka wa 5 huu mwenzangu. Niko naye nitafanyaje wakati ndo langu.
Sawa, lakini ndo usisahau kumwambia hiyo harusi, maana unamjua tena yule mwenzetu.
Ah, ndo hivyo nitaongea naye. Nitaongea naye, nitakuja usijali. Nitakuja unipure.
Shogangu, lakini unakonda siku hizi. Wewe acha tu.
Haya maisha haya ninenepeshwa na kitu gani?
Ndio mwenyewe usharidhika, fanya ujifunge tuondoke.
Haya mwenzangu, utafanyaje? Na mimi kwa siku nitapata.
Kweli, usikate tamaa, donda donda lako.
Lakini shoga yangu umedamsha. Hiyo siku ya harusi sijui itakuwaje. Oh, nakuelewa shoga yangu, na mimi uje univunje hiyo sanduku, angalia vitu ambavyo vinakubana bana unipe mimi.
Uache nawe.
Ehe, si unajua tena.
Haya bwana. Tunaonana.
Haya usijali.
Fanya chike twende.
Shangoe hapo mimi shoga yangu.
Haya twende.
Vipi kikoba huingii mara hii?
Ah, mume wangu hataki.
Haya bwana, wewe mwenzangu una raha.
Ule wali mtamu libia matonge. Alafu jamaa ulininyima we. Ile nyama ulichukua kubwa.
Mwanangu alibia matonge makubwa kishenzi wewe.
Jamaa mnuksi huyu.
Mwanangu.
Alafu achana na jamaa na matonge.
Ah, jamani picha.
Alafu huyu anafaa kufukuza kufukuza watoto, kumbe anaibia nyama. Alafu bwana we mkubwa, babako anauza nyama. Lakini nyama zilikuwa kidogo, itakuwaje nyama ziwe kidogo? Nyinyi mnafanya mambo yenu tena.
Usiingilie babangu bana.
Jamani masiara acheni bwana.
Ah, lakini na wewe mroho bana. Wewe mroho vijiti tele mdomoni hivyo mwanangu.
Nyama, natoa nyama unajua. Wewe baba yako.
Ushashiba sasa.
Mnamjua yule? Mnamuona yule? Yaani yule mzee mbaya. Mtoto mdogo lakini mshirikina. Mroho, hasidi. Yule mtoto.
Yule mwanangu yule jamaa yule. Yaani akitaka kupika ule samaki yule akimpeleka kwake yule. Yaani hataki hata atengezwe, ampike hivyo hivyo yani.
Yule yule.
Yote hayo. Ile chumvi yule anagawa. Hii ya leo, hii ya kesho.
Mwanangu si umeona ile kuna Anasikia mwanga yule.
Hii ya kesho kutwa.
Yule ndo mwanga. Kwa sababu kaja vunja nazi hadharani hapa yule.
Lini hiyo lini?
Si anataka kapikie pengine bwana
Ulimuona lini ilikuwa? Lini ilikuwa?
Majuzi tu.
Ah, basi mwanangu ile kuna nzima ile mwanangu. Wewe ukumbuki yule jamaa?
Anakaa wapi?
Ah, anakaa mitaa kati tukawa juzi juzi, lakini ni mtoto mdogo hasidi.
Yule mnafiki kishenzi yule mwanangu. Yaani yule mkorofi mtaa mzima.
Lakini acheni masala yule mzee ananuhusi. Jicho lake anaweza akaivisha hata ndizi bwana.
Alindwa nke halindwa. Halindwa nke halindwa. Halindwa nke halindwa hoya he kalinde nangena nawe halindwa. Huko nyumbani. Nakumbuka nyumbani na siku yote ujue sasa hivi napanda boti. Niwe nyumbani. Maana hapa hawahimi wa kuichukua ndani.
Na si miwa, bora achukue miwa yote malize, lakini haya kutoboa haya matundu. Haya ndo yaniumizayo mie. Maana waweza sema panya kapenya, kumbe si panya. Ni mtu na akili zake. Wewe unajua. Na hapa mimi nipate mti mmoja. Niuweke hapa, kila ukija juu hapa pataziba ile tubu. Maana hapa ndo apitapo. Miwa yote ndani waitoa.
Oho, oho. Bwana mkuu. Na unazungumza peke yako, ushakuwa chizi?
Mimi kuzungumza peke yangu huu ni utala wangu. Maana mimi nimejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ukinikuta nazungumza peke yangu ujue nina kikao.
Mama, kwanza habari yako?
Ndio kwanza niona.
Mama. Bwana mkubwa, huu ni mguu wa kwako.
Bwana mkubwa, hiyo miguu yako na hii ya kwangu. Usiniambie hiyo miguu yangu haikuwa hivyo. Hiyo yako na hii yangu. Hawa watakasema nini?
Haya basi tuachane yote hayo. Toka huko. Nimekuja kwako mlango umefunga, nikasema lazima utakuwa huko ndani kwako.
Huku ndo nilikokuweka, maana huku nimfanya tundu hasa watoto huingia ndani humu kila wakichukua miwa yangu yote. Miwa yangu yote ingeleka. Michicha yangu yote ikanyaga kanyaga humu ndani, utafikiri kujua ifanya nini. Sasa naenda kufanya kama sijamtoto mtoto wa mshipa hapa mie bado sikuwa mtu. Mpaka ni mtoto mtu mshipa hapa ndo kwa mtu mie.
Bwana,
Na roho yangu itatulia na amani. Maana nishachoka kuibiwa.
Usifike huko bwana mkubwa. Lilonjia hapa ni jambo moja tu, lakini sio miguu. Sasa mimi na wewe ni mtu na rafiki yake kipenzi.
Sio sana. Sio sana, rafiki yangu tu. Si rafiki yangu kipenzi. Rafiki yangu kipenzi ni mke wangu. Basi.
Tufanye sio kipenzi. Lakini unazungumzwa maskani. Bwana mkubwa, maskani wasema vibaya.
Mimi nasema vibaya, nasema hivi. Nachukua mtu wangu mimi?
Hapo hapo.
Kuna mtu mnachukua mke wake?
Bwana mkubwa, maskani wakwambia we mwanga, we mroho, we mshirikina, we kwako chumvi waigawa, samaki wampika mzima mzima, we hasidi wa vitu vya watu.
Mimi huyo. Mimi huyo.
Weye
Wanjua anasema maneno hayo? Wanjua anasema maneno hayo?
Maneno hayo kwanza si mmoja, ni wengi na wajua wengi. Maskani pale, maskani hii mnarani hapo, watoto wanapo beti beti hapo.
Maskani hivi hiyo.
Hapo hapo wanakuambia kwamba wewe bwana, wewe kwako chumvi wa hesabu.
Sasa nakwambia vipi? Mimi hata niseme mchawi ni mie, wewe niseme roho ni mie, ukiwa wanga ngwa kwangu, wewe unataka nini?
Mimi
Aka kama kusema mimi ni mchawi, mtume asema mchawi, mtume asema mwanga, mtume asema roho, mtume asema kila jambo. Hayo mie. Aka sasa wewe kipi kinachokuumiza?
Sasa mimi naumia akizungumza na rafiki yako kipenzi mimi yananiuma.
Wewe bado hujaumia. Nasema vipi? Wewe bado hujaumia, ile utakaumia. Pumbavu mmoja wewe. Wanitia fiti na mimi unijua mimi nani? Aka tena kisha nkoroga akili yangu, sasa sijui niko nafanya nini. Mke wangu. Mke wangu wewe. Na ili jitu likendi sijui tena niko wapi tena ndani. Na hapa na Mungu kama sijamtoa mtoto watu nshipa mie bado hajaniheshimu hawa. Hawa kama sijamtoa mtoto wa mtu yoyote nshipa, hawa hawezi niheshimu mie. Na nataka nifunge bonge la tunguri hapa. Bonge la tunguri kama kichwa cha sasa bwana mke wangu haswa leo ngwambialo haswa sebuto wangu nje.
Kwa nini?
Maana ninachezea mvua huko. Kasema hii mvua iache nipige mpaka nimalize. Lakini nikifika kwangu sitoi mguu wangu nje nikaenda zangu kuzunguka. Na leo basi takula sebu, usinipe wali wala mchezo harage. Leo niache nkule wewe mpaka nkwishe.
Sasa mume wangu ukisema unilemee, si utanimaliza, si ukinimaliza utakana na?
Mimi siwezi kukulanga kumaliza. Takula kidogo dogo maana kuna msemo wasema zimwi ni kujua lo halikulilika kwisha. Sasa numie leo takula kidogo dogo. Hata wewe kuna msemo mmoja wasema paka nyumba haindwi. Ukimwinda paka nyumba aitakimbia na kitoweo. Kwa sababu paka nyumba kisha kichukua kitoweo chako, huka nacho pembeni akakila. Sasa wewe nyemelea kidogo dogo. Ukimwinda mbio kutoka nacho nje mbio.
Na kuna ule mwingine unasema vipi kuku wako manati ya nini unajua?
Ndege wako yule sio kuku.
Kumbe ndege.
Kama wewe.
Mimi nilifikiri unaambia kuku.
Ile ndege wako hashiki manati. Ni kama wewe wangu. Sasa hivi huyu hapa. Nikiingia ndani nyuma yangu hana tena kazi gani? Sitafuta kuku mwangu au kuku wa ubavu mmoja nikawaenda.
Mume wangu we. Unaambiwa kama ukiishi sehemu huna ndugu, jirani si ndo ndugu yako?
Na jirani nyumba tatu. Jirani nyumba tatu.
Ndio maneno yasema hiyo.
Mume wangu nyumba 10.
Nyumba 10 kwa sheria ya sheha, lakini sheria ya dini inasema jirani nyumba 3. Basi.
Tatu ya kwanza ya nani?
Hii nyumba yangu ya kwanza, ya pili anze Ali, ya tatu anze Salimu.
Hiyo ya tatu hiyo. Huyo rafiki yako si ndo mzee nani huyo?
Mzee Salimu.
Huyo huyo. Bwana Salim si ndo rafiki yako yule?
Yule ni rafiki yangu haswa.
Okay. Sasa bwana, mie hapa kuna kitu nimepokea kwa jirani yako.
Ukipokea kitu kwa jirani yangu mke wangu niweke hapa ni kile.
Sio
Au tukile sote.
sio hivyo. Mimi nimealikwa harusi.
Wewe kushakuwa hivyo alikuwa harusi?
Sasa mume wangu si ujirani, kuonesha ujirani mwema.
Wewe kushakuwa mtunta kwenda harusini nakuuliza?
Mume wangu, usifanye hivyo jamani, tunaishi hapa na watu. Kesho utakuja kupata matatizo, hamna mtu akukusaidia.
Wewe sijakwambia kama hapoishi na mbuzi.
Jamani mume wangu, watu wanakutia ila mbaya hapa mtaani.
Mimi nasema vipi haja nitela mbaya? Ndio ile mbaya mtume, embu mtume mchawi, embu mtume mwanga, embu mtume kila kitu.
Mume wangu mie, watu wote wanaenda, mie tu ndo usende.
Ni kiongozi wa dini.
Sasa nitaambiwa huku umenifukuza.
Taambia huna pesa, taambia huna pesa. Aka usinibandie kichwani mie.
Sikiliza, wao wanataka niende tu, kati ya sare tayari, kila kitu. Mimi naenda tu.
Mimi nakwambia dawa kukatia nini wewe? Toka kwa swala la harusi juzi ebi wantu. Mke harusini. Mimi bado sikuruhusu kwenda harusini.
Mume wangu, mbona ushakuwa hivyo jamani?
Na wewe mke wangu.
Hebu niruhusu basi na mimi nikajumuike na wenzangu kama mwanamke. Mume wangu, sendi peke yangu, naenda na chama mkewe yake.
Mume wewe mume mie. Mume wewe mume mie. Basi harusini huendi.
Sendi peke yangu, naenda na chama.
Wewe uende na nani? Iwe kwenda sote basi nikwambia kwa harusini huendi.
Mimi nitakuwa naenda na mkewe Arif jamani, kwani Arif humjui mume wangu? Hey, jamani mume wangu.
Mke Arif unajua na Arif unajua, lakini si kwa swala hili la harusini.
Ruhusu mume wangu jamani, wewe ninapokupenda jamani, wewe ruhusu bwana, mruhusu mkeo.
Wajua kama message wazi kwako. Sasa ngwambia ndo mmoja. Uende uwahi kurudi.
Hapo sasa, hapo ndo pazuri. Mimi ndo maana nakupenda mume wangu. Anasema tu wewe mkorofi la.
Mimi nakupenda zaidi ya wewe, ndio maana nikakuruhusu uende. Lakini uende uwahi kurudi.
Tarudi mapema.
Usifanye maana mimi unijua nina mdudu. Kwa hiyo ukichelewa waweza nitia mashetani.
Mume wangu, muda utakaonipangia ndo nitakao rudi. Niende tu akanione basi.
Basi wewe ukifika kisha kuona tu warudi. Yaani fanya kama enda dasa.
Sio kwenda kuniona tu, nikafanya angalau shughuli mbili tatu niwasaidie, alafu ndo narudi. Sasa kufika kuniona na kuondoka maana yake nini?
Basi sawa, maana shughuli nikushughulika. Nenda ukashughulike.
Umeona eh? Hapo sawa.
Lakini uende uwahi kurudi.
Nawahi kurudi mume wangu.
Basi kama hapa hakuna tatizo.
Wewe uende.
Mimi sitoi nguo wangu hapa kwenda harusini.
Sasa sisi tunaenda tunaongozana jamani, wewe huoni raha mtu na mkewe?
Mtu na mkeni raha kufuatana, lakini si mimi na wewe. Wewe nenda amembakia au niache nende mimi wewe bakia ndani.
Bora niende mie.
Wajua kama nakupenda lakini.
Nakupenda pia mume wangu.
Nakupenda.
Hujazidi mimi.
Basi nikudokeze kidogo. Sherini wewe mwanzo usitake shirika. Mtaa huu ni gunzo kwa udhuru wasifika. Usijefanya puuzo mumeo wajankosa. Usijefanya puuzo mumeo wajankosa sherini.
Jamani.
Alafu basi tena unishikilie wewe unidolea. Wasijefanya ulie wapi nikakolea. Kwani petu nijilie roho nikolea. Kwani petu nijilie roho nikolea. Basi kankasirika huyo.
Hiyo beti ya pili hiyo inanikasirisha. Kwanza nimeipenda mwenyewe, ulikuwa unanisifia mzuri mzuri kweli mzuri, kila mtu anajua hapa mtaani, lakini ya pili haya ukwewenza unatoka wapi?
Wewe ninakwambia hivyo ina maana wewe utulie na akili yako. Hiyo ninakwambia kwa attention please.
Hey.
Uwe tayari ujue kama mimi watu waninyemelea nyuma huko.
Nakwambia vipi? Mimi ndo wa mwanzo na ndo wa mwisho, sitaki ukiwenza siwezi. Kwanza hata kama umlete hapa atatoka mwenyewe. Mimi natoka kule Tanga. Sijui unanijua na hata ukimweka, ukimleta atatoka yeye.
Hiyo nikuweke.
Maana hivyo visa nitakavyomuonyesha. Hey.
Usimuoneshe visa, muoneshe mapenzi.
Unajua unanisikia wewe. Kwa taarifa yako mimi siingii shaba. Huyo mwanamke mlete uone kama atamaliza miezi miwili. Namtoa. Mimi Mtanga. Unalijua hilo. Akija nitamfanya vitimbi atatoka mwenyewe. Hamalizi hata miezi miwili.
Kama wewe ni mtanga nkileta ntendeje?
Hey, wewe nataka ule nani lakini nitamweza wewe, nitajuana naye.
Utamweza?
Mlete uone hamalizi miezi miwili. Hey, naye.
Basi nakutania tu.
Wewe unanitania lakini ugaweza siutaki mume wangu.
Najua mie wewe nipe tu nijifurahie.
Wewe.
Mie kila ukinipa na besi kwako. Nikibesi kwangu na besi kwangu.
Tena. Hapo sawa.
Hivi ndio ninavyopenda ukijiregeza na naregea.
Huo ndani turegea.
Wewe mimi sijategea, nimejikaza eh.
Jikaze usiibiwe.
Kiungo mkabaji.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nakuja mume wangu.
Ah, nakuja mme wangu. Nyewe wanawake nyewe mna matatizo nyie. Yaani nyinyi mkukaa kwenye vioo masaa matatu. Na ndio maana safari nyingi nikikupangia mimi bora ni kuamsha alfajiri mpaka saa 7 safari ndio imekamilika. Unavaa nini masaa matatu bwana?
Ah, jamani mume wangu. Si nimekwambia nakuja lakini.
Nimechoka kusimama.
Mume wangu tena nawe ushaanza tena. Kidogo tu unasema nimechelewa.
Ha. Kumbe kioo muda mwingine kinasaidia eh?
Nimependeza eh?
Sana. Mimi nilijiuliza swali nikasema nani tena? Kumbe wewe. Unajua mke wangu nikwambie kitu, wewe mzuri. Tena mzuri. Na kinachoniumiza kwako kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Macho yako. Ushawahi kumuona kinyonga? Kinyonga macho mazuri. Ndio kama haya kwako sasa.
Lakini mume wangu tena nakwambia usivae kwanza. Mpaka nije nikuvishe. Sasa umevaaje? Umevaa kama sijui nini sijui.
So nivishe mimi kipindi hicho tangu mtoto nakumbuka alipokuwa mama yangu mzazi ananivisha nguo, sio sasa hivi tena.
Kwa umesikia.
Shati yenyewe, si kwambia stahili, shati pasi halina ile.
Sema kwambia alivaa lile jingine.
Nivae nyingine vipi? Nyinyi wanawake mna tabia moja mke wangu. Saba za mwanzo tu ndo utashughulikiwa, ngo utapigiwa pasi, vihaliudi, vidude gani, ikimaliza tu tayari. Tafarani taratibu yanaanza kukatika. Mwisho unaambiwa, unauliza mke wangu maji kuga, bana nenda chooni yako. Mwanzo ulikuwa ufanyi haya.
Kwa hivyo ndo ninavyokuambia.
Umesahau, sio umerudi juzi tu kwa sababu ya mapenzi. Niambie. Safari tayari, si ndio? Basi twende.
Lakini mume wangu tumpitie na ile 20 pale. Vipi tena?
Si ule mke wa ule jamaa yule mkorofi mkorofi yule matatizo mengi yule. Ah, mke wangu pale shida lakini kwa sababu yule jamaa ana matatizo sasa hivi tukaenda huko anza kuleta tafarani tukaanza kuchafuana.
Sisi hatumpitii mumewe, tunampitia yule mkewe.
Mkewe ndio tunapitia. Kwa hiyo tayari tumpitie mkewe. Basi kama ni mkewe hakuna shida, mimi si kidume. Twende. Basi bwana, yule bwana mimi nitaendelea kwa shemeji yangu, tunaishi kununa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Wewe bwana mkubwa.
Haya ndio wapi? Asa mafuta kesho. Kumbe ni mlima nyie?
Sasa si joto kuna
Wewe kila siku hapa nikikwambia hapo ndani basi kama angekuwa kwa kama hivyo basi penge kwa angalau. Hayo mafuta yake. Nisije kutia mkono mie mjinga wewe. Asa mafuta yako ndani ya kesha.
basi aishe.
Wenda wapi?
Leo kwani tumeongea nini ndani jamani?
Wenda wapi nakuuliza?
Si harusini.
Hivyo. Ni hivyo basi. Aka mtu hutakiwa apendeze ndani, sio kupendeza nje hivyo.
Sasa usisare tu hii jamani.
Ulaiti kama wengekuwa ndani wanipendekezea hivyo mie wewe, wallahi na hapa na Mungu sikuachi. Tena muda wote mie bora nikose kula kuliko kukosa wewe. Aka kumbe ni mtu mzuri sana wewe. Hutaki pendeza tu eh?
Ruhusu utoke zako harusini, nikajaibiwa mie. Hivyo bado hujaniruhusu hata siku moja. Nakwambia vipi, shughuli nikushughulika, lakini hivyo hivyo utakwenda shughulikiwa. Lakini kwa hivyo hutotoka hata siku moja. Kwani wewe ukitoka nifuria mie au afuria watu nje? Wewe sheria yako ya dini ya kupasa mie unifuria mie ni mumeo. Aka hujawapo hata siku moja kujifuria hivyo ndani. Nkaingia wazimu na mie. Leo jifuria hivyo ningo na wazimu watu wa kuingia wazimu konje.
Sasa mume wangu jamani, ungekuwa hutaki si ungeniambia.
Hivyo bado huja kwenda harusini.
Kwa nini sasa?
Hivyo bado huja kwenda harusini. Kama unataka kwenda harusini niache mimi nitakuweka sawa. Lakini si kwa hivyo kwenda harusini.
Sasa mume wangu hivi tayari nishapura ukaniweke sawa vipi?
Wewe bado hujapura, mimi nataka kupura. Aka wanipatia kichwani.
Ah, mimi ndo nishapendeza.
Nakwambia wewe kwa hivyo bado njoo hapa. Njoo.
Baba.
Nakuita wewe njoo.
Baba wewe.
Usinifanye kiburi mimi wewe. Mimi ni mume wako. Mimi nimekuoa wewe unioa. Aka kila siku upenda ndani kwa kama hivyo mimi sina kupenda.
Basi ungekuwa hutaki si ungeniambia tu useme.
Sasa kila siku ndani hivi ndio mtakavyo mupendeze ndani, si mupendeze harusini. Kwani wanipendekezea mimi?
Na nakupendezea wewe.
Nyamaza, nyamaza. Usinipandie kichwani. Wanipendekezea mimi, wanipendekezea pinjani.
Wewe.
Wewe bado hujajifura, ila nataka kupura msubiri. Kwa hivyo bado huja harusini.
Utafikiri nimegaiwa. Yaani wenzangu mimi napata bahati mimi nakatwa na mabaki tu. Ah. Bora hata singeliambia nikaondoka tu.
Hapa sasa nikisha kupura. Hapa nataka kupura.
Maangu unaharibu mimi nishapura jamani.
We. Wewe kushapura kupura nani? Mimi ndo kupura mumeo. Aka sitaki usinitie kisirani.
Wewe mume wangu umesomea wapi upambaji wewe?
Usinitie kisirani. Hapa sasa nataka kupura. Aka waje kutoka vile wewe, waje kutoka.
Mungu wangu jamani.
Keke.
Mungu hivi unani?
Nyamaza, niachie. Aka waje kujipura wewe. Hivi ndio hapa nenda da siku saba. Aka wewe jipuria mpuria nani vile?
Mungu sio vizuri hivi unavyo.
Kama wewe hupendi mimi ndo nishapenda.
Nilikuwa nishapendeza Mungu.
Hapa ndo nazidi kukupendeza, nyamaza. Aka mimi ndo mpambaji na mimi ndo mumeo. Na mimi ndo kila kitu.
Sasa makeup umesomea wapi?
Mimi ndo nitoaji ruhusa. Wai. Aka
Unafanya kusudi tu nitende.
usende wapi? Hapa nenda kakaita wiki. Aka harusi gani unaenda siku moja siku ya pili usharudi? Hii bwana kwa hichi kijiji tuna haki hii. Hichi nilipata kwa hili dole. Aka
Mali wangu.
nyamaza, mimi ni mumeo au nani yako? Nyamaza. Hapa kama muhindi sasa. Aka
Unaanza kwa nguo.
sikuchafui nguo zako, sikuchafui uso wako. Huu ni uso wangu. Ndio maana nimekuja kuwa nikaambiwa hii bana inatoka kwa wazee wake inakuja kwako wewe. Aka
Au rangi ya mafuta hiyo.
hiyo nitaka iwe ya maji. Sitaki ujinga mie. Eh bo. Aka kumbe ni nzuri eh? Ah. Hii ndo dawa yenu. Mkiaje ruhusa mpaka hivi. Hii mimi nitakuwa siku hizi niko maridadi kwa kupaka makeup. Emu. Ka. Sinifanye kisirani mie. Wow! Umependeza baby.
Nataka kioo.
Hapo hata kama wiki, kakae wiki kwenye harusi ukae huko ushinde. Alafu utarudi kwangu. Aka umpendeza.
Za saizi hapa.
Kwema alafu kwema.
Nzuri.
Kwema.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona uko katika dress.
Wewe waona kwenye dressing, waona kwenye nini? Huo ni umbea na mtu mume hawe mbea. Aka hawataka nini?
Bado tunatukanana sasa.
Sikutukani na bado kukinga mwili ni hasa.
Wangu mko na heshima. Tusivunjane heshima.
Kwanza nakwambia jambo la heshima nkujisalimisha.
Heshima tabia yako.
Hujui hilo?
Hivi wewe ukiwa watu wakisema kwamba wewe mkorofi na una sifa sana eh?
Kama mimi ni mkorofi, ni mkorofi wangu.
Mwanaume anatakiwa asiishi katika hali hiyo.
Na mwanamume haongozi na mwanamke akaenda harusini.
Na wewe haki ya Mungu ukija ukifa sijui nani atakuzika wewe.
Aka wewe mimi sisi kwa mtu yote.
Kwa hiyo roho mbaya yako ulionayo wewe. Nilikwambia mke wangu mimi huku sinileta kwa sababu huyu mimi namjua.
Maiti hakai ardhini, maiti hufukiwa. Tende kitu chafukia mimi.
Na hataki kufukia nani wewe?
Na hayupo. Na japo si wewe.
Utajifukia mwenyewe kama unataka kufukia.
Aka mtu mume afungiwe.
Hebu angalia mkevu ulivyomfanya kama paka sume.
Wewe mtu mume hafungiwe wewe, mtu mume hafungiwe wewe. Aka
Raha ya mke, fuatana na mke uende naye sehemu ujisikie kama umefuatana na mke. Sio unamkumbiza tu, cheki hivyo ulivyomfanya.
Amesikize. Huyu wangu na wewe wako. Wewe wako pita uone naye.
Kila siku watu wanasema huyu mkorofi mkorofi, unaona haya?
Mwanamume mwanaume haongozani na wanawake kwa vijora hadi harusini. Hajifanyia.
Dada, tuende harusini.
Alo, tusivinjane heshima wewe. Wewe cheki ile kofia yake kama banda la ndege.
Kama ana harusini ongozana nao. Ongozana na wanawake nzio hao.
Twende mama, kama ndio ulivyotaka. Kama unaenda harusini twende. Cheki mume alivyokufanya mpaka wachumi.
Ongozana na wanawake nzio.
Na utongozana na mke wangu, mimi sitaki kukufungozana na nyinyi. Mcheki hivyo ulivyokuwa.
Huyu mwanamke na wanawake.
Huyu una mume gani mpisilani tu.
Ongozana na wanawake nzio. Mtu mume yupi pale? Wote nikisa viuno, wote nikisa viuno. Na ngoje, ngoje. Ngoje. Subiri na nguo samarisha.
Asubiri nini tena, mbona unatuzingua na wewe makofia wewe? Umepata mume gani huyu rafiki yangu naacha kuchukua waume kibao?
Na nguo vaa hizi, hizo vua.
Ha!